Water Plus. Usisahau kusubscribe.
Asante sana ndugu mtangazaji.
Za nyumbani
Salama, habari za hapa?
nzuri, karibu sana.
Asante. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya siku hii nzuri ambayo Bwana ameifanya na ametuleta katika madhabahu hii ya hewani ili tukapata kuweza kulihudumia neno la Mungu. Na mpendwa msikilizaji wangu, popote pale unapotufuatilia, tungependa kukualika katika ibada zetu ambazo zinafanyika pale Kiseke A, kanisa la Living Water, makao makuu. Tunakukaribisha sana na mtangazaji atatusaidia ibada hizo zinaanza saa ngapi na unatelemkia wapi kabla hatujaendelea.
Amen. Amen. Msikilizaji, ibada kesho itaanza saa 2 asubuhi na itaenda mpaka majira ya saa 8 na itaongozwa na mtumishi wa Mungu Askofu Laurent Magike ambao utokea pande za Buhongwa. Utapanda magari ambayo yameandikwa Buhongwa Ilemela, Buhongwa ya Poti, au magari yenye madoke yale. Ukipanda magari yenye madoke utashukia Kiseke A, lakini ukipanda magari ya airport shukia pale kona ya Kiseke. Shuka hapo, chukua bajaji au bodaboda, waambie kuletwa kwa mtumishi wa Mungu Askofu Laurent Magike. Alikadhalika wakazi wa Igoma, kule Magu pia utapanda magari ya kuja airport, shukia pale Sabasaba, au kama utakao pande ya Madoke shukia pale Kiseke A. Kisha shuka pale Kiseke A, hamna haja kupanda bajaji. Wewe uliza kwa mtumishi wa Mungu Bishop Laurent Magike ni wapi, utafikishwa bila wasiwasi na maisha yako yatabadilika. Amen.
Amen. Vizuri sana ndugu mtangazaji.
Amen.
Basi kabla ya hapo basi tuweze kumwomba Mungu kabla ya neno. Funika macho yako tumwombe Mungu. Baba yetu wa mbinguni, tunakushukuru kwa sababu ya siku hii nzuri ambayo umeifanya. Umetupa nafasi Baba ya kuweza kuwepo katika madhabahu hii tukapata kulihudumia neno lako. Roho Mtakatifu uliye mwalimu na kiongozi wetu, na kusii ukapate kuweza kumfunika mmoja mmoja ambaye anafuatilia maneno haya. Baba, ukapate kumfunulia yale yote ambayo Mungu wa mbinguni anapaswa kuyafahamu, ili asiwe miongoni mwa watu wanaoweza kuangamia kwa sababu ya kukosa maono au maono yake aliyokuwa nayo kuweza kuuawa. Mfalme wa amani, ninaomba nguvu, msaada na uweza wako kwa Roho wako Mtakatifu, umjalie mtumwa wako Baba akanene neno hili kwa ujasiri na likapate kuweza kuwa baraka katika maisha ya watu wengi wanaolifuatilia mahali hapa. Ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kushukuru, amen.
Amen.
Vizuri, mpendwa msikilizaji wangu, tunajifunza somo leo, naamini litakuwa la muda kadhaa, litakuwa na maelekezo mengi ambayo yataweza kukusaidia. Na somo letu siku ya leo linasema mwanzo wa kifo cha ndoto zako. Mwanzo wa kifo cha ndoto zako. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Mwanzo wa kifo cha ndoto zako. Ukisoma katika maandiko matakatifu, Mithali sura ile ya 29 na mstari wa 18, maandiko yanasema pasipo maono watu hukosa kujizuia, bali anaheri mtu yule aishikae sheria. Pasipo maono watu hukosa kujizuia, bali anaheri mtu yule aishikae sheria. Na ukisoma kwenye Biblia Kiingereza ya International Standard Version inasema without prophetic vision people abandon a restaurant, but who obey the law are happy. Lakini ukitumia Biblia ya King James Version inasema wherever there is no vision the people perish, but that keepeth the law happy is he. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen. Amen.
Wherever there is no vision, happy people perish, but he that keepeth the law, happy is he. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Mahali hapa tunaona kwamba maandiko yanasema Kiswahili, mahali pasipokuwa na maono watu Huacha kujizuia. Lakini hasa ilitakiwa kama tulivyosoma kwenye King James Version, mahali pasipokuwa na maono watu huwa wanaangamia. Yaani unapokuwa huna maono, basi ni rahisi sana kuweza kuangamia katika maisha yako, kuweza kupata mateso, kuweza kuishi maisha ambayo hayana matumaini, kuishi maisha ambayo hayawezi kuwa na mafanikio. Utaingia katika hali ya kuteseka, katika hali ya kuonewa, katika hali ya kudhulumiwa. Hivyo kumbe, ili uweze kuishi katika maisha ya ushindi, maisha ya baraka, maisha yaliyojaa furaha, maisha ambayo yamejaa matokeo yaliyo chanya, basi unatakiwa kuhakikisha unakuwa na maono. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen, amen.
Na mwanadamu ni kiumbe wa tofauti sana alivyoumbwa na Mungu. Mungu amemuumba mwanadamu na Mungu ameweka kusudi kwa kila mwanadamu, ameweka kusudi ndani yake. Kwa hiyo usiweze kuishi tu bila makusudi ya Mungu, bila kuwa na dira kwamba unakwenda wapi, unatoka wapi, ujue unajiendea tu. Mtu ambaye hajui anatoka wapi na anaenda wapi, huyo mtu hana dira. Nafikiri kwa Kiswahili cha leo tungesema kwamba pasipo kuwa na dira basi mtu hawezi kukosa kujizuia. Labda ndio kingekuwa Kiswahili rahisi zaidi. Kulikuwa na kiongozi mmoja katika taifa letu hili alikiambia chama kimoja kwamba hakina dira. Ilibidi wamuite Dodoma kumhoji kwamba hatuna dira, maanake hawana maono.
Hawaeleweki yani.
Sasa kama hatuna maono na tunaendesha nchi, we ni mtu wa namna gani? Ilibidi aitwe haraka sana kwenda kuhojiwa, na bahati mbaya nafikiri ile swali ilikuwa ni gumu sana. Alivyohojiwa namna hii, pressure ikapanda, akaanguka chini, mwisho akafia pale pale. Kumbe inaonekana yeye alivyosema hakuwa na maono vizuri juu ya lile swali. Maana walimzungua sana, bwana tueleze wenzako. Yaani ili taifa ndo tunaliongoza sisi. Halafu ndio tunakwenda huko tunakokwenda, halafu wewe unatuambia hatuna maono, hatuoni kokote tunakoenda. Swali ile lilikuwa ni gumu. Yule baba, yule mzee akaanguka chini, akapata pressure na nini, sasa akapotea, akawa ameishia hapo. Na hiki ndicho tunataka leo kukiangalia kwamba hata kama taifa haliwezi kuendesha tu hivi hivi na hakuna maono, hakuna mnachokiona mbele, hakuna mnapo focus kufikia. Sasa ni vigumu sana taifa kuendelea. Vivyo hivyo katika maisha ya kila mtu binafsi. Biblia inasema popote pasipokuwa na maono watu hawezi kujizuia kuangamia. Lazima wataangamia, lazima watashindwa, lazima watakuwa wanafanya mambo hawajui wanakokwenda. Mtu asiyekuwa na maono ni kama mtu ambaye anatembea gizani. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sasa ni unaweza ukawa na maono, lakini sasa leo tunaangalia kuna watu, maana tumeona kwamba kila mwanadamu aliyeumbwa, Biblia inasema Mungu ameliweka hilo kusudi ndani ya moyo wa mwanadamu. Ameweka kusudi katika maisha ya kila mmoja. Sasa unaweza ukalijua kusudi na ukaanza kulitumikia, lakini shetani huwa yuko macho sana, hasa kwa watu ambao tayari wameshapata maarifa ya kuwa na maono, wameshapata maarifa ya kuwa na ndoto fulani katika maisha yao. Wanasema mi nataka kufika mahali pale, maisha yangu nasikia kuweza kuwa mtu fulani. Shetani akishajua hilo kwamba umejua unapotakiwa kufika, anachokifanya ni kuhakikisha anaiua ndoto yako. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na watu wengi walikuwa na ndoto, walikuwa na maono, walianza vizuri, lakini mwisho wake waliishia vibaya na kuangamia kabisa, kwa sababu maono yao, ndoto zao zilifia njiani na hawakufika walikokuwa wanakwenda. Wherever there is no vision, people perish. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen. Amen.
Mahali pasipokuwa na maono watu huangamia, hawawezi kujizuia kuangamia. Lakini sasa shetani anachokifanya, hata baada ya wewe kujua kwamba mimi nina maono fulani, sasa anachokifanya anahakikisha kwamba hayo maono huyatumikii tena, anayaua. Zile ndoto anaziharibu, anakufumulia mbali na anakutupa nje kabisa. Na sasa tunataka tuangalie chanzo au mwanzo wa kifo cha ndoto zako. Ndoto zako zilifia wapi? Ulipokuwa mtoto kuna ndoto ulikuwa unaota, kuna mambo ulikuwa unayawaza, kuna vitu ambavyo ndani ya moyo wako vilikuwa vimejaa kwamba mimi nataka kuwa mtu fulani, mimi nataka kufanya kitu fulani, mimi nataka kuwa kama fulani. Kuna kitu ulikuwa unataka kuachieve, lakini ghafla ulivyojaribu haikuwezekana, na hatimaye hata hizo ndoto inakuwa ni kumbukumbu tu kwamba nilipokuwa kijana mimi nilikuwa nawaza hivi, nilipokuwa kijana nilikuwa naota hivi, nilipokuwa kijana nilikuwa nakusudia nifanye hivi, lakini sasa hata ufanyi. Ndoto zako zimefia wapi? Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tutasoma juu ya maisha ya mtu mmoja aliyekuwa anaitwa Yusufu katika kitabu kile cha Mwanzo sura ile ya 37. Nitasoma maandiko mengi kidogo ili yaweze kukusaidia. Kulikuwa hawa walikuwa ni watoto wa Yakobo. Mwanzo sura 37 kuanzia mstari wa kwanza. Yakobo akakaa katika nchi aliyosafiri baba yake, katika nchi ya Kanaani. Hivyo ndivyo vizazi vya Yakobo. Yusufu aliyekuwa mwenye miaka 17 alikuwa akichunga kondoo pamoja na ndugu zake, naye alikuwa kijana pamoja na wana wa Bilha na wana wa Zilpa wake wa Yakobo wa baba yake. Yusufu akamletea baba yake habari zao mbaya, yani matendo mabaya waliokuwa wanayafanya, yeye hakuyaficha. Akaja alikuwa mwaminifu sana kwa baba yake Yusufu, akaja akamweleza. Basi Israeli akampenda Yusufu kuliko wanawe wote, maana ni mwana wa uzee wake. Akamfanyia kanzu ndefu. Ndugu zake wakaona ya kuwa baba yao anampendelea. Hapo ameandika anampenda kuliko ndugu zake, yani alimpendelea kuliko ndugu zake wote.
Amen.
Wakamchukia, wala hawakuweza kusema naye kwa amani. Yusufu akaota ndoto, akawapa ndugu zake habari, nao wakazidi kumchukia. Akawaambia, tafadhali sikieni ndoto hii niliyoota. Tazama, sisi tulikuwa tukifunga miganda shambani, kumbe mganda wangu ukaondoka ukasimama, na tazama miganda yenu, yaani yale matita matita yale ya mahindi au mtama yakikusanywa yanaitwa miganda.
Amen.
Yusufu akaota ndoto, akawapa ndugu zake habari zao, wakazidi kumchukia. Akawaambia, tafadhali sikieni ndoto hii niliyoota. Tazama, sisi tulikuwa tukifunga miganda shambani, kumbe mganda wangu ukaondoka ukasimama, na tazama miganda yenu ikauzunguka ikainama mbele ya mganda wangu. Ndugu zake wakamwambia, je, kweli wewe utatumiliki sisi? Unaona tafsiri yake, kweli wewe utatumiliki sisi? Kwa sababu wewe umefunga mganda, alafu miganda yetu inauzunguka mganda wako, halafu inaanza kuinamia. Manake wewe utatutawala sisi, utatumiliki wewe, utatutawala sisi. Wakazidi kumchukia kwa ajili ya ndoto yake na kwa maneno yake. Akaota ndoto tena nyingine, akawaambia ndugu zake akasema, angalieni, nimeota ndoto nyingine, na tazama jua na mwezi na nyota 11 zikiniinamia. Akamwambia baba yake na ndugu zake. Baba yake akamkemea akamwambia, ni ndoto gani hii uliyoota? Je, mimi na mama yako na ndugu zako tutakuja tukusujudie hata nchi? Ndugu zake wakamkasirikia, bali baba yake akalihifadhi neno hili, akahifadhi ile ndoto. Ndugu zake wakaenda kuchunga kondoo, na baba yake Na baba yao huko Shekem. Mstari wa 12 nitarudia, ndugu zake wakaenda kuchunga kondoo za baba yao huko Shekem. La Israeli akamwambia, yani Yakobo, Yusufu, je, ndugu zako hawachungi kondoo katika Shekem? Njoo nikutume kwao. Akamwambia, mimi hapa, yani nipo tayari kutumwa. Akamwambia, enenda, enenda basi ukaone kama ndugu zako hawajambo na kama na kundi nalo li salama, ukaniletee habari. Basi akampeleka, yani akamtuma kutoka bonde la Hebroni akafika Shekem. Mtu mmoja akamkuta, naye alikuwa amezunguka akizunguka zunguka katika nyika. Yule mtu akamuuliza akisema, unatafuta nini? Akasema, nawatafuta ndugu zangu, tafadhali unionyeshe, uniambie mahali wanapochunga. Yule mtu akasema, wametoka hapa, maana niliwasikia wakisema, twendeni Dothani. Basi Yusufu akawafuata ndugu zake, akawakuta huko Dothani. Wakamwona toka mbali, na kabla hajawakaribia wakafanya shauri juu yake ili wamuue. Wakasemezana wao kwa wao, tazama, yule bwana wa ndoto anakuja. Haya, twende tukamuue na kumtupa katika birika mojawapo, nasi tutasema mnyama mkali amemla, kisha tutaona zitakuwaje ndoto zake. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Ndugu zake waliambiana kwamba yule bwana wa ndoto anafanya nini? Yule bwana wa ndoto anakuja. Mpendwa msikilizaji wangu, hauwezi kufanikiwa, hauwezi kwenda sehemu yoyote kama huna ndoto, kama huna maono, kama hujui unakokwenda.
Amen.
Yusufu alipata neema kwa Mungu, na akiwa mtoto mdogo au akiwa kijana, Bwana akaanza kusema naye na kumwonyesha mambo makubwa ambayo yangemtokea katika maisha yake. Akaanza kumwelekeza jinsi ambavyo alikuwa amemchagua na kumtia mafuta katika familia yake ili aweze kuwa mtu mkuu katika familia ile, ndugu zake waweze kumtumikia, ndugu zake waweze kuwa chini yake, yeye afanikiwe kuliko wao. Na mafanikio yale yalikuwa ni makubwa kiasi cha kwamba wao ndugu zake na wazazi wake wangehitaji msaada mkubwa kutoka kwake. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina sana.
Sasa Mungu alianza kumwonyesha zile ndoto, alianza kumwonyesha future yake, matokeo yake yatakayokuwa mbele. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Hauwezi ukafanikiwa, hauwezi ukaenda sehemu yoyote kama wewe unasafiri na wala hujui unaenda wapi, unaishi wala hujui unaishi kwenda wapi. Hata watoto wanaofaulu kwenye mashule lazima ukiwauliza wakiwa wadogo huwa wana ndoto. Wewe unataka kuwa nani? Mimi nataka kuwa daktari, mimi nataka kuwa nesi, mimi nataka kuwa mwalimu, mimi nataka kuwa rais. Lazima zile ndoto huwa zinakuwepo. Kuna kitu anachokiona, kuna kitu ambacho anakitamani aweze kukifikia, kuna kitu ambacho anataka aachieve, afikie malengo yale.
Amen.
Wale tu peke yao ndio huwa wanafanikiwa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Biblia inasema aonacho mtu moyoni mwake ndivyo atakavyokuwa. Aonacho mtu moyoni mwake ndicho atakachofanya nini? Kitu unachokiona moyoni mwako ndio pale ambapo Mungu anataka kufikisha. Ukiwa ni mtu wa kuona tu kuua watu, umejaa hasira, umejaa ukatili, umejaa tamaa tamaa, yale ambayo yanakwemo ndani ya moyo wako, mwisho wa siku hayo ndio unayokuja kuyafikia, kuyafanya.
Amen.
Ukiwa ndani ya moyo wako unaona tu kila ukilala unaona umepanda fisi. Sasa ni rahisi sana tu kuwa mchawi. Kwa sababu yani unatamani fisi, kumbe anakuaje, unapandaje fisi? Ndani ya moyo wako.
Vile aonavyo mtu moyoni mwake ndivyo alivyo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen.
Sasa hapa tunaona Yusufu ameota ndoto, akaota akaona walikuwa shambani, yeye na ndugu zake walikuwa wanavuna labda mahindi au mtama, na wakawa wanakusanya yale matita matita ya miganda, wanakusanya, lakini wakashangaa miganda ya ndugu zake ikaja ikauzunguka mganda wake na ikaanza kuinamia. Na akawaeleza, usiogope kueleza ndoto zako, usiogope kuwaambia watu kile unachokiona. Hata wakamwambia huyu anajisifu sana, huyu unajua, yani yeye kazi yake ni kujisifu tu, yani yeye anaongea ongea mambo makubwa kama kununua ndege, huyu jamaa anajisifu hata hela hana.
Kama kununua ndege yani.
Unaona, maisha ya mtu hayako katika uwezo wa hela ulizonazo sasa hivi.
Amen. Amen.
Destiny ya mtu iko katika kile anachokiona mbele. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Kwa hiyo wewe ukiwa tu mtu ukiulizwa vipi, mimi sijui, mimi nitakufa maskini tu. Mimi sijui kama nitazaa. Sijui, yani maana kila nikibeba mimba zinatoka mimi, yani uko tu umejikunyata mali fulani, unaona matatizo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen, amen.
Vile aonavyo mtu moyoni mwake ndivyo alivyo. Huwezi ukawa unaona kila siku ukilala unaota unatupwa baharini au unatupwa ziwani, au uko kwenye mlima, yani ukilala tu namna unashangaa umebebwa, unasukumwa kutoka mlimani, unapiga mawe. Maisha yako yatakuwa ni magumu. Si muda mrefu utashangaa unaanza kuugua magonjwa ya ajabu ya kukuangamiza. Kwa sababu yani wewe ndicho unachokiona. Aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amina sana.
Kwa hiyo Yusufu akaota ndoto, akaona miganda ya ndugu zake imezunguka mganda wake na inamuinamia, akawaambia, wala hakuogopa. Usiogope kueleza kile unachokiona, kwa sababu unapoona kitu moyoni mwako, unapoona kitu katika nafsi yako, sasa unapokieleza maana yake unakiumba ili kiweze kutokea. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Watu wengi sana hawaelewi hii. Unakiumba ili kiweze kufanya nini?
Tokea.
Kutokea. Tumeona watu wengi sana wanakuja kanisani wanaponywa. Anakuja mtu alikuwa na mtoto, alikuwa hana nini, ameshahangaika miaka 10, miaka 20, alikuwa na ukimwi, alikuwa na kansa, alikuwa na kama wakati wa corona watu dunia nzima inaogopa, lakini mnaona nini?
Au alikuwa na ukimwi.
Mnaona nini? Tulikuwa na rais ambaye wakati ule yeye hakuogopa, akasema bwana aka ka corona ni nini? Hatukubali. Mimi sifungi hata kanisa. Mimi ndicho alichokuwa anakiona. Unaona? Sasa vile aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Kile unachokiona moyoni mwako ndio maono yako, ndio ndoto zako. Unatakiwa uweze kuhakikisha kwamba kile, yani hakuna mtu anayekutoa katika lile unaloliona. Hakuna mtu anayejaribu kulivuruga katika lile unaloliona. Akaota tena Yusufu akasema, nimeota baba ndoto. Akamwambia siku ile baba yake alikuwepo na ndugu zake, nimeota nikaona jua na mwezi na nyota vikiniinamia, na nyota 11. Wana wa Israeli walikuwa 12. Kwa hiyo wale wana 11 ndio wanatajwa nyota 11. Jua ni baba yake, mwezi ni mama. Unaona? Biblia inasema baba yake akamkemea, akamwambia, ni ndoto gani uliyoota? Bwana, ni ndoto mwanangu, unajitakia ukuu sana. Kumbe ndoto au maono ya mtu huwa sio ya kujitakia, ni kusudi lililowekwa katika maisha ya mtu na Mungu, sio kwamba wewe ndio unataka uwe hivyo.
Amen.
Akamkemea akamwambia, mbona umeota vipi? Hiyo ndoto mbona ni mbaya? Ndoto gani hiyo? Ndugu zake, Biblia inasema wakazidi kumhusudu, wakazidi kumuonea wivu, wakazidi kukasirika. Unaona, wao badala nao waseme baba, na sisi tunataka tuone kitu gani kitatokea katika maisha yetu. Hata wanaambiwa kwamba watakuja wasujudu, wanakasirika. Unaona, wao wanaambiwa ukweli wako alafu nakasirika. Kukasirika huwa hakubadilishi mapenzi ya Mungu.
Amen.
Mapenzi ya Mungu kwa mwanadamu fulani huwezi ukayageuza kwa sababu umemkasirikia. Huwezi ukayageuza kwa sababu si unataka kumfanyaje. Sasa Biblia inasema Yakobo maneno yale akaweka moyoni. Unaona?
Lakini ndugu zake wakazidi kumkasirikia. Hatimaye walikwenda kuchunga. Walivyokwenda kuchunga, maandiko yanasema Yakobo akamtuma Yusufu kwa ndugu zake, kwa sababu alikuwa ni kijana mdogo. Akamtuma kwa ndugu zake. Alipokwenda kwa ndugu zake akakuta wanachunga kule. Hatimaye walipomwona kwa mbali wakasema, yule bwana wa ndoto anafanya nini? Anakuja. Sasa tunachokifanya tunamuua, halafu tuone ndoto zake. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Ndio maana kuna mtu aliimba akasema mbeba maono hafi. Yaani wewe kama Mungu ameweka kusudi la Mungu lake ndani ya mtu fulani, na yule mtu anajitambua, ni vigumu sana kumwangamiza. Wakasema ngoja sasa tutamuua, halafu tutaona mwisho wa ndoto zake unakuwaje. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Yeye hajui lile ama lile, akaja anachekacheka, Rubeni kaka, shikamo, nani Yuda, anachekacheka anajichekeleza, wenyewe hata hawamjali. Walivyofika wakamkamata.
Amen.
Alivyofika wakamkamata, walivyomkamata walikuwa wamesema tutamuua. Wasema bana, wakashauriana, Rubeni akawachanganya wenzake. Rubeni alikuwa mtoto mkubwa wa Yakobo. Akaambia sasa, jamani, tusimuue huyu, ni ndugu zetu, damu yake isimwagikie mikononi mwetu, hebu twende tukamtupe humo kwenye shimo, basi atafia humo yeye mwenyewe kwa kukosa chakula na nini, akikusudia kwamba akimtupa humo atazunguka akamtoe, atawachenga wenzake, naenda kujisaidia, alafu akamtoe. Unaona, wakamtupa hapo. Basi akajaribu kujizungusha zungusha, kumbe wakati amejizungusha anakula lada ili aje kumtoa. Ndugu wakapita Waishmaeli hapa, ndugu zake wakamuuza. Bwana wewe nenda huko, ndoto tunakuinamia, hakuna mtu atakaye kuinamia wewe. Hilo nenda zako huko.
Tembea.
Tembea sijui watu unaenda wapi, utajua wewe mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu ndio wenye wivu wako hivyo.
Amen.
Anakusukumia mbali, bwana hatutaki kumuona huyu hapa, nenda zako huko. Kwa hiyo akachukuliwa mpaka Misri. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Ndugu zake ndio waliokuwa wamekusudia kuziua ndoto zake. Bwana Yesu asifiwe sana. Mpendwa msikilizaji wangu, tumeanza leo, tunaanza, lakini tutaangalia kesho kwa ndani sana. Mwanzo wa kifo cha ndoto zako. Hawa ndugu zake, watu waliokuwa karibu, watu wake wewe mwenyewe, walionyonya ziwa moja kwa mama yao, waliozaliwa na baba mmoja, wamekusudia kumwangamiza. Wakasema wewe na mandoto yako nenda zako huko. Watoto wa baba mmoja, DNA zao zinafahamika. Maandiko anasema adui wa mtu ni mtu wa nyumbani mwake. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Hata ukisikia makanisa sio mahali fulani wamegombana, adui hatoki nje, ametoka humo humo ndani. Adui wa mtu ni mtu wa nyumbani mwake. Adui ambaye anakuwa ni wa nje hana nguvu kuliko adui wa nyumbani mwake. Ukiangalia mahali ambapo watu wanapigana vita, vita ambavyo ni vigumu, havimaliziki haraka, ni vita vya wenyewe kwa wenyewe.
Kwa wenyewe.
Lakini tu kama taifa lingine imetoka kupigana taifa lingine, hivyo vita huwa vinaenda miaka kadhaa vinaisha, au miezi kadhaa vinaisha, labda mwaka mmoja, miezi 6 vinaisha. Lakini vita vya wenyewe kwa wenyewe tumeshuhudia katika mataifa ya jirani hapa, Burundi, sui Kongo, Rwanda, walipigana muda mrefu sana, japo sasa ameisha, lakini walihangaika kweli, kwa sababu yani ni wale wale ndio wanaleteana vurugu.
Kongo, Misri. Amen.
Adui wa ndoto yako, chanzo cha ndoto yako kuuawa ama kufa hakitatoka mbali, kitatoka kwa watu wa nyumbani mwako, kitatoka kwa watu wa karibu na wewe, wasaidizi wako, watu wa karibu na wewe, wale ndio wanajua maisha yako uingiapo na utokapo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Kwa hiyo wakamkamata Yusufu, wakamtupa kwenye shimo, baadaye akanunuliwa na Waishmaeli. Wakachukua nguo zake wakamvua, wakamwambia nendeni naye hivi, hata yuko uchi, nenda naye. Zile nguo wakachinja mnyama, wakazipakapaka damu, wakaenda nazo kwa baba yao. Walivyofika wakasema, tambua hizi nguo ni za nani? Akasema ni za mwanangu. O, mwanao amekufa na mnyama mkali. Yakobo akalia sana muda mrefu, akawa hataki kula.
Lakini wakamwambia baba, wewe kula tu sasa, katoto nako kalikuwa na ndoto ndoto za ajabu za kujiinua. Wewe achana nako, kula tu sasa, utakufa na njaa. Mwishowe baadaye mzee Yakobo basi akabidi tuale lakini alihuzunika sana mtoto wake. Kumbe jamaa hawa hata hajafa wanamdanganya tu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Lakini ni nini ambacho kilikuja kutokea? Hatimaye alikwenda Misri, akatupwa gerezani, hivyo hivyo anapata shida, vikwazo, akatupwa gerezani. Sababu ya kutupwa gerezani ni nini? Sio hata kwamba yeye alikuwa ni mwovu. Shetani anatafuta kuua ile ndoto ya Yusufu, kwamba ule ukuu aliyokuwa anauona katika maisha yake anakusudia kuangamiza, lakini hakuweza kuangamiza. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu Yusufu alikuwa anajitambua.
Amina sana.
Hata alipokutana na mke wa Potifa, mke wa Potifa akataka kumbaka Yusufu. Mara nyingi wa wanaume wanabaka wanawake, lakini sasa huyu aligeukwa. Yeye mwanamke ndo hataka kubaka mwanaume.
Ni hatari hii.
Yusufu akakimbia.
Amen.
Akakimbia yule mwanamke, maana alikuwa anamsihi kila siku, njoo lale nami, njoo lale nami. Kila siku akawa anamwambia, naye akataa. Siku moja akamshika kwa nguvu alipokuwa akifanya usafi nyumbani mwa Potifa, akakimbia, akachukua zile nguo akasema, wewe yani unanifanyia kwa, yani mimi unaniona sifai kwako, ngoja sasa utaona bwana wako akija.
Amen.
Akabaki na ile nguo, ile kanzu. Alivyokuja akamwonyesha, angalia kijana huyu wa Kiebrania umetuletea hapa, anatutendea mambo ya aibu. Kumbe yeye ndo alikuwa anataka kumzalisha huyu kijana. Yule bwana akakasirika, akaenda akamkamata, akamtupa gerezani. Akakaa huko karibu miaka 13 gerezani. Hajafanya kosa lolote. Lakini kinachotafutwa nini? Kilichokuwa kinatafutwa hapo sio Yusufu. Kilichokuwa kinatafutwa ni zile ndoto za Yusufu, ili zisiweze kukamilika, zinataka kuuawa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Lakini Yusufu kwa sababu alikuwa anajitambua, na ndio maana alikataa kufanya nini? Kufanya dhambi na mke wa Potifa. Kwa sababu angefanya hivyo tayari angekuwa ameshamkosea Mungu na Mungu anaachana naye. Hata akaenda huko ndugu zake na wale wafungwa wenzake wakamwacha tena naye wakamsahau huko. Lakini hatimaye kwa sababu kusudi la Mungu huwa ni lazima lisimame, hatimaye lilisimama baada ya Yusufu kutafsiri ndoto ya Farao, na Farao akamwapisha akawa waziri mkuu katika nchi ya Misri, akawa mtu wa pili kutoka kwa Farao. Farao akamwambia, mtu hatanyanyua mguu wowote hapa katika Misri isipokuwa kwa neno lako. Wewe mimi nitakuwa mkuu kwenye kiti tu, lakini mambo mengine yote wewe ndio tutakusikiliza. Hatimaye njaa ilitokea, na njaa ilipotokea wale ndugu wakaja kutafuta chakula. Walivyokuja kutafuta chakula wakakutana na Yusufu sasa akiwa waziri mkuu. Alipowaona akalia sana machozi, akahuzunika. Na mwisho wa siku alijitambulisha kwao, ndugu zake wakaanguka chini, wakapomoka chini, wakaanza kulia wakisema utusamehe, utusamehe.
Amen.
Lakini ile haikuwa kwamba Yusufu akusema sasa ehe mlikuwa mne nani. Aliwaambia Mungu alikusudia, nyewe mlikusudia mabaya, lakini Mungu alinikusudia mema kupitia nyinyi.
Amina.
Na hizi ndoto leo zinatimia. Niliwaambia, mnakumbuka wakati ule niliota nikasema tulikuwa kwenye shamba tunakusanya miganda, leo nyewe mmekuja kutafuta mahindi hapa. Sasa leo mnaniinamia, mmeanguka, mnatafuta chakula kwangu, na chakula hakiwezi kutoka katika nchi ya Misri isipokuwa kwa neno langu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Kwa hiyo shetani ili aweze kuharibu maisha ya mtu, wala hahangaiki na yule mtu, anatafuta ndoto zake. Akishazijua ndoto zake, anahangaika, anahakikisha anaziua, anazifumulia mbali, zinapotelea mbali, na baada ya hapo tayari anakuwa ameshaharibu sana maisha yako.
Amen.
Sasa kuna mambo kadhaa mengi ambayo huwa ni chanzo cha kifo, mwanzo wa kifo cha ndoto zako. Chanzo cha kwanza ni mtu wa jirani yako na wewe. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Watu wale wa jirani, yani wale ndugu zako wale wafanyakazi wenzako wale marafiki zako, watu wa karibu.
Wakaribu.
Hawa watu wa karibu ndio wanataka kumuua.
Wanasema tunamtupa kwenye shimo na tutaona ndoto zake zitakuwaje.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Lakini mtu mwingine ambaye ni mwanzo, huwa ni chanzo cha ndoto zake kufa ni mtu yeye mwenyewe binafsi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Usipoamini kila ambacho Mungu anakuonyesha, usipokiamini na kukiishi kila ambacho Mungu anasema na wewe, kinaweza kuwa ni chanzo cha kifo chako, cha ndoto zako. Kifo na ndoto zako zinafia hapo kwa sababu ya kutokukiamini. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Lakini Yusufu aliamini juu ya ndoto zile alizokuwa anaziota. Aliamini juu ya maono ambayo Mungu alikuwa anamuonyesha katika ndoto. Aliamini na akayaishi. Pale ambapo adui alitaka kumtoa katika mpango wa Mungu, hakukubaliana naye. Aliamini na akayaishi. Wewe mwenyewe unaweza ukawa ni chanzo cha kifo cha ndoto zako. Na acha nikwambie, tumesoma hapa Biblia inasema pasipo maono watu hawezi kujizuia kuangamia. Hautaweza kufanikiwa kama unaishi mbali na ndoto zako.
Amen.
Lazima zile ndoto ambazo Mungu amekuwa akisema na wewe. Wakati mwingine unaposema ndoto watu hawaelewi. Kesho tutaweza kuzama kwa ndani sana na kuweza kujifunza maisha yako ambayo yalikuwa ni kama yameshapoteza dira, umeshaanza kwenda kula ambako hutakiwi kwenda.
Amen.
Njoo siku ya kesho pale Kiseke, utajifunza na utarudi kwenye mstari, utarudi kwenye ndoto zako, utarudi kuyatumikia makusudi ya Mungu katika maisha yako.
Amen.
Maisha yako hayatakuwa kama yalivyokuwa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Kesho tutaweza kuangalia chanzo kimoja baada ya kingine, chanzo cha ndoto zako, chanzo cha baraka zako, yale ambayo Mungu alikuumba uweze kuyafanya na ulianza kuyafanya. Kwa mfano, uliokoka, ukaanza hata kuwa mhubiri, lakini sasa hivi hata kanisani huendi, na ulikuwa mchungaji, hata kanisani huendi, ulikuwa mzee wa kanisa, hata kanisani huendi, ulikuwa kiongozi wa kina mama, ulikuwa kiongozi wa vijana, sasa hauendi tena, na unaanza hata kutamani kunywa pombe tena. Unanunua kabia kidogo kidogo, unakaficha kwenye mkoba
Una boosti.
unakuja unapiga nyumbani, bwana mimi kama hata wachungaji bwana, unajua wanafanya makosa, nimesikia mchungaji amefanya vile vile. Sasa wewe unadhani ya kwamba unakomoa mchungaji, kumbe shetani anakukomoa wewe.
Amen.
Ndoto zako zinakufa, maisha yako yanakufa, na utamalizia vibaya. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina sana.
Mungu mpaka alivyokuokoa akakufanya kuwa mhubiri, akakufanya kuwa mwinjilisti, akakufanya kuwa mzee wa kanisa, akakufanya kuwa kiongozi wa kina mama, ama kiongozi wa vijana au kiongozi wa kina baba. Mungu alikuwa anaelewa anapokupeleka, lakini sasa tayari unashangaa ile kiu na shauku uliyokuwa unafanya, eti umesikia kitu fulani, basi mimi kama nivyo basi. Na sasa unaanza saizi kuchukua na kabia unakunywa. Unaanza tena na kauzinzi uzinzi kidogo, unachepuka, unafanya uasherati.
Nafanya mchepuko.
Unapiga mchepuko. Unaona? Sasa shetani ndivyo anavyoua maisha ya watu, ndoto za watu zinafia hapo.
Amen.
Wewe mwenyewe kutokuziamini ndoto zako, lakini wewe mwenyewe kutokuziishi ndoto zako, wewe mwenyewe kutokuzisimulia ndoto zako. Lazima uzisimulie. Biblia inasema mahali fulani nabii anaambiwa yaandike haya maono waziwazi. Hizo ndoto zako ziandike katika kibao, katika jiwe, watu wazisome waziwazi kama wanavyosoma maji, wasome waziwazi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Vile unavyosimulia ndoto zako, vile unavyotangaza ndoto zako, ndivyo unavyoonyesha imani yako kwa Mungu. Kila ambacho Mungu alisema na wewe ndivyo unakieleza, na kadri unavyokieleza ndio unakiumba ili kiweze kutokea katika mwili. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kuna watu ambao wameitwa kuwa wahubiri wakubwa duniani, lakini wanaogopa kusema. Kwa hiyo amejikunja tu kwenye mkuyu, anahubiri kwenye kidarasa. Sema ndani yako unaona nini? Unaona unahubiri watu wengi. Sema. Unaposema hivyo ndio unafanya nini? Ndio unaamsha kile kitu, unakiactivate.
Amen.
Shetani atakuzuia usiseme, ili hatimaye kifie hapo, kwamba nikisema haya, je, asipotokea watu watanionaje? That's none of your business. Wewe kazi yako ni kusema. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen. Amen.
Kazi yako ni kusema.
Kama mimi ninavyoimba kila siku, mimi nimeitwa kuhubiri sehemu mbalimbali duniani kote. Nimeitwa kuwa mtu mwenye uwezo mkubwa wa kifedha na kiuchumi.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Tunasubiri na ndege.
Tunasubiri na ndege. Sasa wewe huyu mtangazaji hapa anaongea kama mzaha, lakini mimi ninaongea nikimaanisha ndiyo ndoto iliyomo ndani yangu.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Na ni lazima itatimia.
Amina.
Shetani ameua ndoto za watu wengi kwa sababu kwanza huwatisha na kuwaogopesha wasiongee, kwamba wakiongea, je lisipotokea? Je lisipotokea? Njoo siku ile ya kesho. Leo ninaishia hapa, ilikuwa ni kama utangulizi, lakini kesho tutachambua jambo moja baada ya jingine, ili ndoto yako uweze kufikia ndoto zako, ili uweze kufanikiwa katika maisha yako. Lazima uziishi ndoto zako, lazima uziamini ndoto zako, lazima uzitangaze ndoto zako, lazima uziandike ndoto zako, watu wazifahamu, whether wanataka au hawataki, whether wanachukia au wanafurahia. Yusufu alipoambia ndugu zake hawakufurahia, walichukia, lakini yeye aliendelea kutangaza hivyo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen. Amina.
Mimi wakati tunataa na Bwana amenipa ndoto za kuanzisha vituo vya redio, wakati nilikuwa Tarime. Bwana Yesu asifiwe sana. Nilikuwa Tarime, ninaishi kwenye nyumba ya kupanga, tena kodi yenyewe silipi same time. Nimekaa miaka 4, nikaa kama miezi, ilikuwa miezi 3 sijalipa kodi, na kodi shilingi 8,000 24,000. Yani na sadaka hamna. Sadaka ikipita kikapu hivi labda 2,000 kanisa zima.
Sadaka kanisa zima.
Miaka 97, 98, 99 hapo. Unaona? Unakaa ibada unasubiri mshirika kwamba fulani leo mbona haji, maana yake akija ndio najua sasa hapo ibada ikiisha jioni tunapita sokoni kununua samaki mmoja wa kukaanga kwa ajili ya mboga jioni. Maisha magumu. Lakini Mungu anasema na mimi kwamba nitakuwa na vituo vya redio. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nitakuwa na vyombo vya habari. Na niliandika kwenye diary yangu nilivyoona maono yale siku hiyo, nikachora vizuri, nikaandika vizuri, mimi najua kuchora, nikaandika vizuri. Basi nikaweka. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Baada ya miaka, ilikuwa mwaka kama nadhani 98, 99 hapo. Mwaka 2022 na 23 ndio ninakutana na watu wa Garcom kwenye mtandao, wanasema bwana anaweza kusaidia.
13 mzee.
2000?
13.
Hapana.
Sio 23.
Umesema
Nimesema 2000 na ngapi?
23.
2023.
2003.
Yeah.
2003. 2003 ndio nakutana watu wa Garcom, wanasema kwamba tunaweza kusaidia mtu ambaye ana maono ya kuanzisha vituo vya redio na tunaweza kumsupport vyombo na kila kitu, yeye atafute leseni tu. Nikawaandikia, nilivyoandikia wakakaa kama miezi 8, baadaye wakanijibu. Walivyonijibu wakasema wewe tafuta leseni. Mkurugenzi alikuwa anaumwa saizi amepona na nini, alikuwa na kansa sio ya vitu gani, kwa hiyo tutakusupport. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen. Amen.
Yani
Usiku kulala.
ile email nikaiprint, yani nikaweka kwenye begi langu na mkoti mkubwa kweli kweli.
Swali kubwa.
Bwana Yesu asifiwe sana. Nikawa nimekwenda kwa ndugu yetu alikuwa anaitwa Weston Mandota, alikuwa anafanya kazi airport. Nikaenda pale nikamwambia, bwana, nimepata kituo cha redio sasa, yani saizi natafuta leseni sasa yani hasa leseni, hata hela ya kuandikia mchanganuo sina.
Hapa alikuangalia physical appearance.
Kwa hiyo ikabidi nitafute ile mchanganuo mahali ambapo ushaandikwa, mimi niweke afu nianze kugeuza mwenyewe. Kwa hiyo nilirudishwa sana, hapo umekosea, rudia. Hapo umekosea, karibu faili lilijaa ninakosea. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hatimaye siku kwa siku mwaka 2008 tukawasha redio.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Tukawasha redio, lakini kutoka mahali kwenye mazingira magumu, unawezaje kuamini unaweza kuanzisha kituo cha redio wakati hata hela ya kula huna, hela ya kulipa kodi ya nyumba huna, miezi 3 sijalipa. Kwa mzee Saronge sijalipa.
Saronge.
Bwana Yesu asifiwe sana. Baada ya hapo anakuja yule mzee kunidai sina hela. Nikamwambia nitakulipa mzee Saronge, usiogope, usiwe na hofu, nitalipa, mimi ni mtumishi wa Mungu.
Tulia, tulia.
Mama mmoja akaja kuombewa, na alivyokuja kuombewa alikuwa ameteseka, alikuwa na mapepo. Kumbe mapepo yale yanasababisha hata biashara zake ziharibie. Mama mmoja wa Kichaga hivi, nikamfanyia maombi akafunguka. Alivyofunguka Akasema niombee mchungaji, kuna hela zangu, kuna mtu amenidhulumu hanilipi. Nikamwambia piga magoti. Nikasema Baba wa uweza, kwa jina la Yesu, huyu aliyedhulumu hela za huyu mama leo hata lala usingizi, na hizo fedha kesho azilete. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ilikuwa nadhani kwenye saa 6 saa 7 hivi, yule mama akaja akapiga teke mlango kwa mama mchungaji alikuwa anapika pika hapo sebuleni hapo, vipi nani mama Orio vipi? Sema nimekuja. Mchungaji yuko wapi? Na nilikuwa nimekaa kwenye kiofisi changu, ofisi yenyewe nimekata na pazia.
Ofisi ndio geto humo humo.
Ninasoma Biblia humo kweli kweli, na kiti humo, na ni kiti na kimeza tu, na hatuna sherufu, Biblia umeweka chini na vitabu vingine chini hapo. Akaja, nataka kumuona mchungaji, akaja akakaa, anahema kweli mama. Nini nini yamerudi tena mapepo? Asema hapana mchungaji, sio mapepo. Analibahasha mkononi hivi la kaki likubwa likubwa. Vipi? Siamini mchungaji. Nini? Yule bwana alikuwa namdai hela, amepita anaenda Nairobi. Hela zangu amenipitisha, ndio hizi hapa. 500,000.
Kuamini karibu uchanganyikiwe.
Mimi nitachanganyikiwaje? Mimi ni mtu wa kuishi ndoto zangu. Mimi ni mtu wa imani.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Akasema sasa sijui mchungaji, sijui nitoe zaka kabisa hapa hapa ama nisubiri kanisani. Nikamwambia unachelewa, usubiri kanisani. Toa hapa hapa.
Tumelala sio na chakula ndani.
Wewe tena ukatoe kanisani namna gani? Toa hapa, zaka inatolewa kwa kuhani wa Bwana. Akakata 50,000 hapo, nikamwekea mikono nikambariki, nenda. Basi nikamtafuta mzee Saronge, nikampa 24,000 zake huko.
Bado 36 ikabaki hapo.
Madeni humo kwenye maduka, umekopa kopa nani sukari nusu na robo nini, kila kitu nikakria. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lakini niliendelea kuamini kwamba Mungu ana uwezo wa kufanya kile ambacho Mungu anakuonyesha. Kuna ndoto ambazo Mungu amekuwa akisema na wewe, lakini shetani anachokifanya anatafuta kuziua. Anaweza akakutumia wewe, akatumia watu wa jirani yako, akatumia marafiki zako, akatumia watu wa kanisani kwako kukuvunja moyo na kuonyesha zile ndoto, wanazifyekelea mbali, zinapotelea mbali. Lakini siku ya kesho, neno hili Mungu amesema nami karibu leo usiku mzima, kila nikifumba macho anasema na mimi, kila nikifumba macho anasema na mimi.
Amen.
Siku ya kesho hakikisha unakuja bila kukosa. Watu ambao walikuwa wameamini mambo fulani, lakini sasa hivi hawayaamini tena. Shetani anawatoa katika kila ambacho walikuwa Mungu amewafanya amewaweka waweze kukifanya. Shetani anapokutoa hapo, ndio analenga akupeleke pembeni, baadaye akakuangushe na kukuangamiza kabisa. Hakikisha siku ya kesho unakuja bila kukosa. Kiseke A.
Amen.
Na baada ya kuwa umeelezwa juu ya ndoto zako, nitaomba kwa ajili ya watu, tutaactivate zile ndoto, tutahuisha tena yale maono, ndoto zako utaanza kuziishi tena.
Amen. Amen.
Na kama shetani alikuwa amechekelea, kama ameziua, utaweza kufahamu chanzo cha ndoto zako zilianza kufia wapi, na utaweza, kama ni mahali pa kutubu utatubu, kama ni mahali pa kurekebisha utarekebisha, na utaanza tena upya, na Mungu atakufikisha mahali ambapo anataka ufike.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina. Amina.
Vizuri, na sasa muda wetu ni mdogo, lakini nataka tuombe kwa ajili ya wale wagonjwa na wenye shida mbalimbali. Mungu amenipa neema ya kuomba kwa ajili ya wagonjwa na wenye shida mbalimbali, na Mungu amekuwa akifungua watu wengi. Funika macho yako sasa pale ulipo, lakini kabla hilo ningependa kwanza kukuongoza. Kuna mtu anasema mimi nilikuwa nimeokoka nimerudi nyuma, au sijaokoka kabisa, nataka kuyatoa maisha yangu kwa Yesu. Nasikia naona mbingu ndani yangu, naona kuna maisha baada ya kufa. Kuna maisha baada ya kufa. Basi funika macho yako na njoo mbele za Bwana ukitubu dhambi zako kwa kumaanisha kuziacha. Sema maneno haya. Sema, Bwana Yesu, ninakuja mbele zako. Mimi ni mwenye dhambi. Ninatubu dhambi zangu zote nikimaanisha kuziacha. Bwana Yesu, niokoe sasa. Badilisha maisha yangu. Lifute jina langu katika vitabu vya hukumu na uliandike katika kitabu cha uzima. Asante kwa kuniokoa na kubadilisha maisha yangu katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Amen. Nitaomba kwa ajili yako na kwa ajili ya wenye magonjwa na shida mbalimbali, na nguvu za Mungu popote pale ulipo zitakufunika na utafunguka. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Mungu ameniita Kuwatangazia maskini habari njema na kuwafungua waliofungwa na kutangaza mwaka wa Bwana uliokubalika, kuwaacha huru waliosetwa na shetani. Weka mkono wako pale unapoumwa, nitaomba kwa ajili yako. Baba, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, ninakushukuru kwa ajili ya watu hawa ambao wamekuja mbele zako wakitoa maisha yao Baba kwa ajili ya wokovu, na kusihi uweze kuwapokea sasa. Badilisha maisha moja moja ambaye ametubu dhambi zake kwa kumaanisha kuziacha, umpe uzima ule wa milele ndani yake. Na ninakuja kinyume kabisa na mipango yote ya kipepo na mashetani na majini na nguvu za giza. Toka shetani, una mamlaka. Ninakemea laana za namna yote, nakemea roho za kichawi, nakemea roho zinazoua ndoto za maisha ya watu katika jina la Yesu. Toka ndani haraka, achilia ndoto ya mtu huyu, achilia ndoto za mtu huyu. Ninavunja mipango yako, navunja maneno ya uongo, navunja maneno yote ambayo yamemfuata mtu huyu kumtesa na kumwonea, magonjwa, mateso, namna yote ya kuharibu mimba, kutoa kupata mimba, kwa jina la Yesu, namna yote ya kutoa kuzaa, majira kama mwakani mtu atakumbatia mtoto. Pokea uzima katika tumbo la uzazi, pokea uzima, funguka na uwekwe huru. Baba, ninaomba baraka zako kwa ajili ya watu hawa. Mtu ambaye amekuwa akidhulumiwa maisha yake, akidhulumiwa mali zake, ndoto zake zimeuawa, kwa jina la Yesu ninakusihi umfungue, umweke huru, umbariki na umuinue kwa utukufu wa jina lako. Katika jina la Yesu nimeomba na kushukuru, amen.
Amen. Amen.
Mpendwa msikilizaji wangu, Mungu akubariki sana. Kwa wakazi wa Mwanza tunawakaribisha, hakikisha unafika pale Kiseke A bila kukosa, na njoo na rafiki yako kesho. Kuna ndoto ulizokuwa unaziishi, kuna ndoto ulizokuwa unaziota ukiwa kijana, lakini sasa unashangaa hazipo tena. Ulikuwa unaota mambo makubwa, saizi huyaoni tena. Njoo siku ile ya kesho, maisha yako yatabadilishwa. Kuna watu ambao wamekuwa wakiota anarudi shuleni siku zote na alishamaliza shule, anaota yuko darasani. Njoo kesho, utaweza kusaidiwa na maisha yako yatabadilika. Mungu wa mbinguni na akubariki. Amen.
Amen.
Living Water Plus. Usisahau kusubscribe.